Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya AS. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa typhoid, ugonjwa ambao unajulikana kama homa ya matumbo. Ugonjwa huu unasababishwa na nini? Dalili zake ni zipi? Na tiba yake ni ipi? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Ugonjwa wa typhoid ni ugonjwa wa homa ya matumbo. Ugonjwa huu hujulikana pia kama typhoid fever au enteric fever, na chanzo chake kikubwa ni maambukizi ya bakteria ambao inajulikana kama Salmonella bacteria. Maji kuchafuliwa pamoja na vyakula tunavyokula huweza kupelekea bakteria hawa kusambaa na kuingia kwenye miili yetu, kisha kupelekea ugonjwa huu wa typhoid au homa ya matumbo. Sasa twende tuangalie kuhusiana na dalili za ugonjwa huu wa typhoid. Ugonjwa huu una dalili zipi? Dalili zinaweza kuanza pole pole. Mara nyingi huonekana wiki 1 hadi 3 baada ya mtu kuathiriwa na bakteria hawa. Lakini je, baada ya dalili kutokea, ni dalili zipi ambazo huanza kuonekana? Zipo dalili za awali, na dalili hizo za awali ni pamoja na hizi. Namba 1, mtu kuwa na homa. Kwa hiyo kuwa na homa ni mojawapo ya dalili za awali ambazo hujitokeza kwa mtu ambaye ana ugonjwa huu. Lakini pia kuna mwili kutetemeka, kupata maumivu ya kichwa, mwili kuchoka sana na kuwa dhaifu, kupata maumivu ya misuli, kupata maumivu ya tumbo. Kupata maumivu ya tumbo pia ni dalili kubwa ambayo hujitokeza kwa mtu ambaye ana tatizo hili. Lakini pia kuna hali ya kuharisha, lakini na kwa baadhi ya watu hupata choo kigumu pia. Lakini wengine huweza kupata upele au rashes kwenye ngozi, na baadhi ya watu huwa na dalili zingine kama vile kupata kikohozi, kukosa hamu ya kula, kutoka sana jasho na kadhalika. Na baadaye dalili zingine huanza kujitokeza. Wiki chache baada ya dalili kuanza, ugonjwa unaweza kusababisha matatizo katika tumbo, na watu wengi wanaweza kupata maumivu makali ya tumbo, tumbo kuvimba sana na kadhalika. Pia maambukizi haya yanayosababishwa na bakteria hawa tumboni yanaweza yakaenea katika mwili wote na kusababisha hali ya hatari zaidi ambayo inajulikana kama sepsis. Kwa hiyo hizo ndizo dalili chache tunapozungumzia ugonjwa huu, ugonjwa wa typhoid au homa ya matumbo. Sasa tuangalie vizuri kuhusiana na chanzo cha ugonjwa huu wa typhoid baada ya kuangalia dalili zake. Aina ya bakteria ambayo inajulikana kama Salmonella enterica serotype typhi ndiyo husababisha homa hii ya matumbo au ugonjwa wa typhoid. Na zipo aina zingine za bakteria hawa jamii ya Salmonella ambao husababisha ugonjwa kama huo unaojulikana kama paratyphoid fever. Watu hupata bakteria hawa kwa kiasi kikubwa katika maeneo ambayo mlipuko wa ugonjwa wa typhoid hutokea mara nyingi. Bakteria hutoka nje ya mwili kwenye kinyesi na mkojo wa watu waliobeba bakteria hao. Bila kuosha mikono kwa uangalifu baada ya kwenda chooni, bakteria wanaweza kupita kutoka kwenye mikono hadi kwenye vitu vingine kama vile maji, chakula na kadhalika, au kwa watu wengine. Bakteria pia wanaweza kuenea kutoka kwa mtu ambaye amebeba bakteria hao. Wanaweza pia kuenea kwenye vyakula ambavyo havijapikwa kama vile matunda mabichi ambayo hayana maganda na kadhalika. Pia katika maeneo ambayo maji hayajatibiwa ili kuua vijidudu, unaweza kuchukua bakteria hawa kutoka kwenye vyanzo hivyo. Hii inajumuisha maji ya kunywa, kutumia barafu ambazo zimetengenezwa kwa maji ambayo hayajatibiwa, au kunywa maziwa au juisi ambazo hazijasafishwa vizuri na kadhalika. Kwa vyanzo vyote hivi vinaweza vikakupelekea wewe kupata bakteria hawa wa typhoid na kisha ukapata ugonjwa huu.
Je, una tatizo hili na hujapata msaada? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC, umeelimika kidogo kuhusiana na ugonjwa huu wa typhoid au homa ya matumbo. Lakini kama bado hujabonyeza subscribe button, nikukumbushe please, bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Ninakukaribisha tena. Asante.